Na basi siasa bila shaka si ya wanyonge. Tukisalia katika siasa, viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya wamewashutumu viongozi wanaopinga mazungumzo ya maridhiano yanayoendelea, huku wakitoa wito kwa kanisa kutekeleza jukumu muhimu la kuunganisha taifa hili. Wakiongozwa na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, upinzani umesema kwamba mazungumzo hayo yanayoendelea yanapaswa kujikita katika kukuza amani na umoja, huku wakiwakosoa wale ambao wameelekea mahakamani kupinga mazungumzo hayo.
Viongozi hao wawili walikuwa miongoni mwa waumini wa kanisa Katoliki waliokongamana huko Wote, kaunti ya Makueni, kwa ufunguzi wa tawi jipya la kanisa hilo. Ni hapa ambapo viongozi hao waliwashutumu wanaopinga mazungumzo ya pande mbili.
Lakini hata hivyo tunajua ya kwamba kuna wale wanapinga the dialogue at Bomas. There are even those who have gone to court to challenge it. There are those who have stood on political platforms, including those in government, who are opposing these talks.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kwamba ni wakati wa kuwa na umoja na kuweka kando siasa za migawanyiko.
They must be behind us, and that is why we have taken it upon ourselves to bring this dialogue. I'm not afraid of any people challenge these things. I want to see actually which Kenyan does not want Kenyans to live together. We'll be waiting to see.
Huku akiwahimiza Wakenya na viongozi wa kisiasa kuunga mkono mazungumzo hayo na kuitaka kanisa kuwa kiungo muhimu katika kupata suluhu.
If my record serve me right, we'll be waiting for the representatives of, I think, the Episcopal Conference on Monday or Tuesday in Bomas to receive representations on how we can put our country together.
The Catholic Church for standing for peace and justice, and particularly when we had tension in the country, our bishops came and spoke to us and said, "Stop maandamano, give dialogue a chance."
Haya yanajiri huku kukiwa na ombi lililowasilishwa mahakamani siku ya Ijumaa kupinga mazungumzo hayo. Kasi cha Namasha, Dira ya Magwiji.
Mtazamaji, Jamila dadangu yule pacha hayuko na mimi, lakini ananiambia kwamba Crystal Palace wametimiza goli moja na wanacheza na Manchester United ambao wako katika bila. Sijui kama wewe ni una support yupi, lakini kama wewe ni Man U, poleni kwa sasa. Haya, taarifa, tutarudi na taarifa nyingi tu baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.